Mkuu wa wilaya Sumbawanga iliyopo mkoani Rukwa, Sebastian Warioba, amewataka viongozi wa dini kufundisha malezi ya familia, huku akiwaasa wanajamii kuacha tabia ya kuwatelekeza watoto, hali inayopelekea ongezeko la wimbi la watoto wa mtaani na uvunjifu wa amani. Kwa upande wao, wadau katika kituo cha kulelea watoto yatima kilichopo Katandala mjini Sumbawanga wameeleza baadhi ya sababu zinazopelekea ongezeko la watoto wa mitaani na kutoa wito kwa jamii kuzingatia malezi kwa watoto.
Utakuta baba ni mlevi, utakuta mama ni mlevi, mtoto anakosa zile huduma muhimu ambazo zingeweza kumsaidia. Kwa badala yake anaona kwamba atafute njia mbadala ya yeye kama yeye mtoto mdogo kuanza kufanya nini? Kujiongeza.
Kuna wengine wameolewa, wameoana lakini wanakaa hawajapata mtoto. Ukimpata mtoto, mimi natoa wito wa kumtunza. Mtunze umlee kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Nitoe wito pia kwa viongozi wangu wa dini, madhehebu yote ya Kikristo na Kiislamu, hebu tengeneze mfumo ambao utaenda kutoa malezi ya wazazi katika misikiti, nyumba za ibada, kutoa malezi, kutoa ufafanuzi wajibu wa mzazi kwa anapozaa mtoto, hakikisha kwamba anamlea mtoto katika njia inayompasa kuiendea.